Hapa nipo Dodoma Swaswa, sehemu ambayo MC Pilipili ndipo ambapo amezaliwa na ndugu zake wengi wanapatikana hapo, na mazishi yake ndipo ambapo yatafanyikia. Kuwa na mimi moja kwa moja tuende hiyo sehemu ambapo huyu au mazishi ya huyu MC Pilipili yatafanyaje, yataweza kufanyika. Nadhani tukifika huko tutakutana na ndugu wengi, jamaa, marafiki, tutafahamu yaliyo mengi zaidi ambayo yanazungumzwa, lakini pia umati wa watu vipi, uhudhuriaji umekuwaje na vitu kama hizo. Nitakupeleka mpaka sehemu ambayo atazikwa kabisa. Ukiachana nyumbani, nitakupeleka mpaka sehemu ambayo mazishi yake yanafanyika. Nadhani naona mazingira kwa wale wenzangu wa Dodoma nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri. Hapa ni Swaswa Dodoma, mitaa ambayo huyu MC Pilipili alizaliwa kama ambavyo unajionea hivi. Lakini kabla hatujafika hapo niweze kukusihi tu, chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Nikwambie tu nitakuwa nakuletea update zote ambazo zinahusu msiba wa ndugu yetu huyu MC Pilipili, ili basi uweze kuzifahamu nini ambacho kinaendelea huko nyumbani hapa Swaswa. Tuendelee, tuende mdogo mdogo mpaka tutakapofika hapo ambapo mazishi yake yanafanyikia. Nishakwambia hapa nipo Dodoma Swaswa. Kwa wale wenyeji wa Dodoma nadhani mazingira mnayaona na mtakuwa mnafahamu ni kitu gani ambacho mimi nakizungumzia hapa. Tuendelee kwenda mdogo mdogo. Nadhani unanipata vizuri. Ni pembezoni mwa mji kidogo kama ambavyo unajionea mwenyewe. Lakini very soon tutaweza kufika eneo lenyewe ambalo huyu bwana alikuwa ndugu zake pia wanapatikana hapo. Mdogo mdogo, ni mbali kidogo, lakini nadhani muda sio mrefu tutafika hiyo sehemu au sehemu ya mazishi kwa ndugu zake hapo tutaweza kufahamu yaliyo mengi zaidi. Tuendelee kusogea mdogo mdogo. Tunafahamu bwana, huu msiba umekuwa na nini? Umekuwa na sitofahamu nyingi sana. Kuna watu wamekuwa wanazusha maneno ya hapa na pale kwamba mara mke amehusika kwenye kifo kile, mara hivi na vile. Tunafahamu vile ambavyo hata ndugu wa huyu MC Pilipili walikuwa kama wanamchukulia vibaya hivi huyu mke ambaye ameweza kumwacha, kutokana na vile ambavyo wawili hawa bwana, huyu umauti umeweza kumkuta wakiwa kwenye mgogoro mzito wa ndoa yao na vitu kama hizo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine akawa wanahusisha yule mke wake na hilo tukio ambalo huyu MC Pilipili limeweza kumkuta. Tufahamu ni kweli au la, lakini nadhani tukifika hapo basi tutaweza kufahamu A to Z, tutaweza kufahamu kila kitu ambacho kinahusu msiba huu, chanzo na kila kitu nadhani tutaweza kufahamu tukifika hapo. Kikubwa tu uendelee kuwa na mimi hapa, lakini nikujuze tu nitakuwa nakuwekea updates zote hapa kila siku, kila wakati, basi uweze kufahamu ni nini kinajiri huku kwenye msiba hapa Dodoma Swaswa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako hii ya kwanza na hujasubscribe, chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Na sehemu ya msiba atakapokuwa ametuambia, basi itakuwa jambo la msingi sana kuacha comment yako ili basi tuweze kwenda kuzuri kabisa. Hapa nishakwambia nipo Dodoma Swaswa. Wale wenzangu wa Dodoma, wenyeji wa mitaa hii, nadhani mnakuwa mnanipata vizuri kabisa. Ni pembezoni mwa mji kidogo, lakini nadhani tunakaribia kufika muda sio mrefu. Ni mitaa ile pale hivi, mitaa ile ni mitaa hii hapa hii, mitaa hii hivi, mitaa hii hivi. Nadhani muda sio mrefu tutaweza kufika hilo eneo lenyewe ambalo huyu bwana mazishi yake yanafanyika. Tuendelee kwenda mdogo mdogo.
Mdogo mdogo utaweza kufahamu kila kitu. Yes, chanzo cha hicho kifo ni nini, kwa sababu tunafahamu aliweza kukutwa na majeraha, japokuwa manake kama ana majeraha manake kuna mawili hapo, pengine kuna ajali aliweza kuipata au kuna aliweza kushambuliwa na watu, kwa sababu majeraha yale sio ya ajali, inaonekana kabisa watu waliweza kumshambulia, pengine kumvamia na vitu kama hizo. Sasa nadhani tukifika hapo familia itaweza kutuambia uchunguzi umefikia wapi na taarifa kamili juu ya chanzo cha kifo cha MC Pilipili ni nini. Nadhani wataweza kutufanyeje kutujuza. Nadhani tunakaribia kufika. Nadhani tutafahamu yaliyo mengi sana. Tunafahamu huyo MC bwana alikuwa anawa inspire wengi sana. Alikuwa ni mtu ambaye anakuwa appreciated, anapendwa na watu. Tunafahamu moja ya watu ambao wameinspire sana vijana wengi kuingia kwenye tasnia ya ushereheshaji huu kwa MCs na kwenye uchekeshaji pia, ni moja ya mtu ambaye ameweza kuacha pengo kubwa sana ambalo kuzibika sio rahisi. Lakini pia alikuwa anapendwa na watu, alikuwa mcheshi. Nadhani wengi tunafahamu lifestyle yake, alikuwa ni mtu wa watu sana. Lakini pia alikuwa ni mtu wa kujitoa, kusaidia watu, vitu kama hizo. Vitu kama hizo. Sasa kifo chake bwana kimeweza kuacha pengo kubwa sana kwenye tasnia ya sanaa, lakini pia kwenye ushereheshaji kiujumla hapa nchini kwetu Tanzania. Nadhani sasa tunakaribia. Tunakaribia. Nadhani nishaona umati wa watu kidogo pale, mazingira pale mbele kidogo. Tukifika nadhani tutaweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea siku ya hii leo ya mazishi. Nadhani kama ulikuwa mfuatiliaji wa update zangu ambazo nilikuwa nakuwekea kuanzia juzi jana hapo, niliweza kukujuza kwamba mazishi yatafanyika siku ya hii leo ambayo ni hii Alhamisi, nadhani tarehe 20, ambayo tarehe 20 yenyewe ndio hii leo ambapo mazishi yake walisema atafanyika. Na atafanyika sehemu gani? Ni hapa Dodoma, Swaswa. Kama ambavyo unaona mazingira hivi, hapa nipo Dodoma Swaswa mubashara kabisa. Naenda moja kwa moja hiyo sehemu ambayo huyu MC Pilipili ameweza kuzaliwa. Na tunafahamu bwana, ukiweza kupata msiba umauti ukiweza kukukuta, basi lazima mazishi yako yaweze kufanyika sehemu ambayo umeweza kuzaliwa, ili basi iwe rahisi kwa ndugu kuweza kujoin pamoja, lakini pia kama kumbukumbu nzuri, ndugu tuweze waweze kufanyaje ule muunganiko uweze kuimarika zaidi. Tofauti na ile kwamba una kama ambavyo naona hapa siwezi kusogea, lakini hapa ndipo ambapo mazishi yake yatafanyaje, yatafanyika. Nadhani mazingira unayaona hapo, makaburi hayo hapo. Hapa ndipo ambapo hayo mazishi yatafanyika. Sasa ukiachana hiyo sehemu ambayo mazishi yatafanyika, basi niweze kukupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Hapo ndo ambapo mazishi yatafanyika. Nadhani mazingira umeweza kuona. Kuna shimo pale linaonekana kwa mbali ambalo wameshaweza kulichimba. Sasa nikupeleke moja kwa moja mpaka nyumbani kwao sasa, ambako msiba unafanyikia. Nadhani tunakaribia kufika, lakini niendelee tu kukukumbusha kama hujaweza kusubscribe, chini ya video hii upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Hapa nipo Swaswa kama ambavyo unajionea. Sasa tupite shortcut hii hapa. Hii moja kwa moja mpaka nyumbani kwao pale mbele pale mitaa ile pale hivi. Hapa ni moja kwa moja, tuendelee kusogea mdogo mdogo. Nadhani mwenyewe unajionea mazingira. Unajionea ambapo huku hapa nipo Swaswa, nishakwambia nipo Dodoma. Wale wenzangu wa Dodoma nadhani mnafahamu. Nasema ambayo mazishi yanafanyikia ni hapa, makaburi yao nayaona. Hapa naendelea kusogea mdogo mdogo mubashara kabisa na kupeleka hapa ambapo mazishi au msiba unafanyikia huu wa MC Pilipili. Tuendelee kusogea mdogo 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 mdogo.